Naitwa Sophia Makungu, ni afisa mipango NEWALA TC. Niko hapa kumwakilisha mkurugenzi wa halmashauri ya mji Newala, amepata udhuru wa kifamilia. Awali ya yote, napenda kuwashukuru katika mkutano, kuwakaribisha katika mkutano wetu wa kueleza mafanikio ya utekelezaji wa serikali ya awamu ya sita ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan. Ndugu wanahabari, halmashauri ya mji Newala ni moja ya halmashauri tisa za mkoa wa Mtwara. Halmashauri ina ukubwa wa eneo la kilomita 525, ina tarafa mbili, ina kata 16, ina vijiji 48, ina mitaa 11 na vitongoji 154. Kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022, halmashauri ya mji Newala ina jumla ya watu 104,349, kati yake asilimia 54 ni wanawake, na ongezeko la watu kwa mwaka ni asilimia 1.2. Ndugu waandishi wa habari, halmashauri imefanikiwa kutekeleza miradi ambayo inagusa moja kwa moja maisha ya Mtanzania katika halmashauri ya mji Newala. Hii ni kwa sababu serikali imewasikia wananchi vilio vyao na sasa imewafikia kwa kutatua kero zao. Ndugu wanahabari, katika kipindi cha serikali ya awamu ya sita, halmashauri ya mji Newala imepokea jumla ya shilingi bilioni 12.2 kwa ajili ya kutekeleza miradi ya maendeleo katika sekta ya elimu, afya na utawala pamoja na uwezeshaji wananchi kiuchumi. Ndugu wanahabari, eneo la utawala, serikali ya awamu ya sita imetuletea milioni 673 kwa ajili ya ujenzi wa nyumba za watumishi nne, ambapo tangu halmashauri ianze haijawahi kupewa fedha za ujenzi wa nyumba za watumishi. Lakini pia imeweza kukamilisha ofisi za vijiji kwa maana ya ngazi za msingi kwa ajili ya usimamizi wa masuala ya utawala ngazi ya vijiji katika vijiji vinane ikiwemo Mkulungulu, Maumbika, Mkunya, Pachoto, Kilimahewa, Mchori mbili na Mitumbati. Aidha, serikali ya awamu ya sita imetengeneza ajira zaidi ya 1795. Kati ya ajira hizo, ajira 142 ni ajira rasmi ambazo ziko kwenye sekta ya utawala kwa maana ya watendaji, afya kwa maana ya watumishi wa afya watumishi 72, kilimo tumepata watumishi 9, elimu ya msingi tumepata watumishi 15, na elimu sekondari hasa masomo ya sayansi na hisabati tumepatiwa watumishi 21, tulikuwa na watumishi 27 kwa masomo ya sayansi. Lakini ajira isiyo rasmi, jumla ya ajira zilizotolewa ni 1953 katika kujenga miundombinu iliyoletewa fedha, hii ikijumuisha mafundi waliojenga madarasa, mafundi waliojenga vituo vya kutolea huduma. Ndugu waandishi wa habari, serikali imewasikia na imewafikia wananchi wa Newala kwenye sekta ya elimu. Sekta ya elimu awamu ya sita imetuletea bilioni 5 na milioni 362 kwa ajili ya kujenga na kuboresha miundombinu ya elimu. Miundombinu iliyojengwa ni pamoja na idadi ya madarasa 68 kwa shule za sekondari, idadi ya madarasa 63 kwa shule za msingi, lakini pia imeongeza idadi ya shule za sekondari kutoka shule 11 tulizokuwa nazo mpaka shule 14. Kwa sasa hivi tunaendelea na shule moja ambayo tunaikamilisha iliyoko Bondeni kwa ajili ya watoto wanaokaa maeneo ya bondeni. Lakini pia kwa shule za msingi tumeongeza kutoka shule ya 45 mpaka shule 47. Kwa kidato cha tano tumeongeza shule mbili za kidato cha tano, zilikuwa mbili mpaka zimefika nne. Kwa sasa hivi tuna uwiano sawa kwa sawa. Shule za wasichana ziko mbili za kidato cha tano na sita na shule za wavulana ziko mbili. Mafanikio mengine ambayo serikali ya awamu ya sita imetusikia na kuwafikia wananchi, shule zetu zimepokea vitabu vya ziada na kiada kwa masomo ya sayansi na Pia walimu wetu wamepata vishikwambi zaidi ya 507 kwa ajili ya kufundishia na kujifunzia. Lakini pia uandikishaji wa wanafunzi wa madarasa ya awali na shule za msingi umeongezeka. Kwa awali umeongezeka kwa asilimia 116 kutoka 87. Kwa darasa la kwanza umeongezeka kwa 116 kutoka 106. Ndugu waandishi wa habari, serikali ya awamu ya sita imesikia vilio vya wananewala katika sekta ya afya. Wilaya halmashauri imepokea bilioni 4.6 kwa ajili ya kujenga na kuboresha miundombinu ya afya. Tumeweza kukarabati hospitali kongwe ya halmashauri ya mji Newala ambayo imeanzishwa kabla ya uhuru. Tumejenga jengo la mama na mtoto ambao ni combine, tumejenga maabara ya kisasa na tunaendelea kukamilisha maeneo mengine ambayo serikali tayari imeshatuletea fedha. Lakini pia imetuletea fedha ya vituo vya afya viwili ambao tumevijenga na vinatumika. Tumeongeza zahanati 7 ambazo ni vituo vya afya ni Nanguruwe na Mbunga. Kwenye zahanati tuna Mkurunguru, Chitani, Mandumba, Moneka, Amani, Maumbika na Msigini. Lakini pia tumejenga nyumba ya mtumishi 2 in 1 katika eneo la kituo cha afya na Nguruwe. Kwa sasa zahanati zimeongezeka kutoka 12 mpaka 19, vituo vya afya kutoka 1 mpaka 3. Lakini pia upatikanaji wa dawa, vifaa tiba na vitendanishi katika vituo vya kutolea huduma za afya ni wastani wa asilimia 98. Ndugu wanahabari, kwenye sekta ya kilimo serikali imetusikia na imetufikia. Serikali ya awamu ya sita imegusa wananchi kwa kupunguza gharama za uzalishaji kwa kutoa ruzuku za pembejeo kwa zao la korosho na mazao mchanganyiko, ambapo wananchi wamepokea jumla ya tani 2830 za salfa ya unga na lita 286 za dawa ya maji, 286,080 za dawa za maji. Lakini pia wakulima kwenye mazao ya mchanganyiko kwenye ishu ya mbolea wameweza kupunguziwa gharama ya kununua 140,000 kwa mfuko, wameweza kununua kwa shilingi 70. Serikali imewasikia wananchi, imewapunguzia gharama za uzalishaji. Ndugu waandishi wa habari, serikali imetusikia pia kwenye uzalishaji wa mazao ya kilimo, ambapo kwa mwaka huu wa msimu wa kilimo uliopita serikali imetusikia kwa kubadilisha zao la mbaazi kuwa si mboga tena bali ni zao la biashara. Zao la mbaazi tumeweza kuliuza kwa shilingi 2115 kutoka kwa shilingi 500 ambayo tulikuwa tunauza kwa hasara. Lakini pia serikali imeendelea kutoa mbegu za ufuta bure kwa wakulima. Serikali imewasikia wananchi wa Newala kupitia programu ya uwezeshaji wananchi kiuchumi. Serikali ya awamu ya sita imeweza kutoa mikopo ya shilingi milioni 575 kwa vikundi 103 ambavyo 60 ni vya wanawake, 25 vya vijana na 18 vya watu wenye ulemavu. Mikopo hii imerejeshwa mpaka sasa hivi 192,000. Mikopo shilingi milioni 312 iko ndani ya muda, tunaendelea kuifuatilia kwa ajili ya kuikusanya. Aidha, vijana waliowezeshwa wameweza kujiajiri katika viwanda vya mikate, wamejiajiri katika uanguaji wa korosho, wamejiajiri katika utengenezaji viti na meza ambavyo madarasa yetu yanajazwa na hawa wajasiriamali. Lakini pia wamejiajiri katika kuokota takataka zilizo za plastiki zilizoko mitaani na kuzisaga na kwenda kuziuza kwa maana ya recycle. Mheshimiwa ndugu waandishi wa habari, serikali ya awamu ya sita pia kupitia mpango wa TASAF imewezesha kaya maskini kwa asilimia 13 ya kaya zote zilizoko Newala, na jumla ya shilingi bilioni 1,725 zimetolewa kwa wananchi wa Newala. Hitimisho. Ndugu waandishi wa habari, tunaishukuru serikali ya awamu ya sita kwa kutuletea fedha za miradi ya maendeleo, kuendelea kutoa elimu bila malipo, Vya kujifunza na kujifunzia, uboreshaji wa huduma za afya, uimarishaji wa huduma za ugani, kutoa ruzuku ya mbolea na pembejeo na kutoa fedha za mawasiliano ya simu kwa viongozi wa ngazi za msingi, ambapo wenyeviti wa vijiji wanapokea simu kwa ajili ya mawasiliano na mamlaka zingine. Pia tunaishukuru ofisi ya mkuu wa mkoa kwa kuendelea kuzisimamia na kuzishauri halmashauri. Pia nawashukuru viongozi wa chama na serikali kwa kusimamia kikamilifu utekelezaji wa ilani. Sambamba na hiyo, nawashukuru kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya ikiongozwa na mkuu wa wilaya ya Newala kwa kuwezesha halmashauri kusimamia kutekeleza majukumu yake. Aidha, nashukuru mbunge wa jimbo la Newala mjini, waziri kazi maalum ofisi ya Rais.